Raundi ya kwanza ya mechi 15 ligi kuu ya NBC umekamilika, na katika michezo 15 Simba tumeshinda michezo 11, tumefungwa mchezo mmoja, tumetoka sare michezo minne. Si rekodi mbaya sana, lakini sio rekodi nzuri ya kujivunia kwa sababu tumepoteza michezo minne. Ni kama tumepata ama tumefanikiwa kwa 90% na 10% tumefeli. Kwa hiyo umekuwa ni mzunguko wenye utamu na uchungu ndani yake, kwa sababu iko michezo minne ambayo tumetoka sare na kwa ubora wetu tuliumia kwa hiyo sare ambazo tumezipata. Lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeufunga rasmi mzunguko wa kwanza, tumeumaliza rasmi raundi ya kwanza. Tumesalia sasa na raundi nyingine ama mechi nyingine 15. Yako mengi ambayo tumejifunza kwenye raundi hizi, kwenye raundi hii ya kwanza, na tunayachukua kwenda kuwafanyia kazi kwenye raundi ya pili. Tunaamini kabisa makosa ambayo tumeyafanya kwenye raundi hizi, kwenye raundi hii ya kwanza hatutajirudia kwenye raundi ya pili, kwa sababu raundi ya pili ni raundi ya kwenda kumalizia msimu, ni raundi ya lala salama, ni raundi ya no mistakes, ni raundi ambayo ukifanya makosa unashuka daraja, ukifanya makosa unakosa ubingwa. Kwa hiyo kama Simba, raundi ya pili tunaichukulia kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba tunafanya kila kitu kwa usahihi. Draw nne ambazo tumezipata msimu huu wa kwanza tusizipate katika raundi ya pili. Kipigo ambacho tumekipata katika raundi hii ya kwanza, raundi ya pili tusipoteze hata mchezo mmoja. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunaingia raundi ya pili kwa kishindo. Dirisha dogo la usajili ni mahususi kwa ajili ya kuziba matundu ambayo technical bench wameyaona. Kwa hiyo hivi sasa nasubiri ripoti ya Mwalimu Juma Mgunda na wasaidizi wake watuambie wanadhani wapi tunahitaji kuboresha zaidi, wapi tuongeze nguvu, na tunahitaji kufanya usajili kweli, usajili wa nguvu, kwa sababu huko mbele ukiachilia mbali ya kwamba tunaelekea kwenye raundi ya mwisho ya ligi, lakini vile vile tunakwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa lazima uwe na timu kweli. Ile ni ligi ya mabingwa Afrika, unacheza na timu kweli, unacheza na watu kweli. Kwa hiyo lazima uwe na kikosi kweli cha kwenda kushindana. Kwa hiyo tunakwenda kufanya maboresho kidogo, kuangalia wapi tuongeze, lakini kama haitoshi, iko nafasi ambayo iko wazi kabisa iliachwa na Dejan Djordjevic. Kwa hiyo hiyo pasina na mashaka ndani yake tunakwenda kuongeza mtu hapo, na sehemu nyingine mwalimu atatuambia wapi tuongeze nguvu kwa ajili ya kwenda kushindana zaidi. Nani ataondoka itategemea vile vile na ripoti ya mwalimu. Kama mwalimu atasema huyu mchezaji hata kibaki hapa hawezi kutumika, basi jukumu letu kama uongozi ni kuhakikisha yule mchezaji tunamtafutia sehemu nyingine aende akacheze, kwa sababu kukaa na mtu ambaye una uhakika hautamtumia kwanza ni kumdhulumu yeye mwenyewe, kwa sababu anakuwa hapati nafasi ya kuonesha uwezo wake, lakini vile vile ni kuidhulumu klabu nyingine ambayo pengine akienda huko atawasaidia. Kwa hiyo benchi la ufundi likisema fulani aende sehemu nyingine, jukumu letu kama uongozi ni kutekeleza matakwa ya technical bench.